Nimeamua kwamba anavyokosa kuwaambia gavana, mimi mwenyewe nitawaambia, kwa sababu anavyowahutubia kila mara kuna mambo mengi ambayo anahepa kuwaambia, ambayo kama mngelijua labda mngefanya uamuzi tofauti. Kwa mfano, gavana wa kaunti ya Vihiga hawezi akawaeleza ni wafanyikazi wangapi wa kaunti ya Vihiga kwa sasa, na hawezi akawaeleza kwamba barabara ya Mbale imechukua pesa ngapi na ni kilomita ngapi. Nipende kuwafahamisha wananchi wa Vihiga kwamba yale nimeyaita kwamba ukweli ambao hamtaambiwa, kwa Kiingereza Untold Truth, ni ukweli ambao sina shida kwamba nafahamu ninachosema. Kwa sasa serikali ya Vihiga kwa ufupi ni kwamba haiko, na anapokuja kuwasomea hotuba yake gavana, ingefaa awaambie ukweli wa mambo, na ukweli ambao kwa vile hawezi akawaambia, mimi nimetolea nitawaambia. Mwanzo, County Assembly ya Vihiga ni kama haiko, na kama iko kwa ufupi ilikufa. Wananchi wa Vihiga wanailipa pesa nyingi sana, lakini chochote kinachotoka hiyo County Assembly hakuna. Nimeamua kuwafahamisha kwamba kwa sasa hivi serikali ya Governor Ottichilo kisheria ni serikali haramu, kwa sababu sheria inahitaji serikali hiyo, kitu cha kwanza ambacho angefanya ilingekuwa ni kulingana na sheria apee kila waziri kazi yake. Hakufanya hivyo. Governor Ottichilo pia amewaajiri wafanyikazi akiwemo chief of staff kwa ngazi ya juu sana, ambayo huyo huyo mtu hafai kuwa karibu na ngazi kama hiyo. Ikumbuke kwamba chief of staff wake ni mstaafu mwalimu, alikuwa mwalimu P1 na sasa amepelekwa job group R ambayo ni karibu mwisho wa wafanyikazi wa umma. So ni job group S ambayo kwa kweli ni mwisho wa ufanyikazi wa umma, kitu ambacho si sawa. Wafanyikazi wa afya hawalipwi, na ninafahamu kwamba japo hawajapata mshahara kwa miezi 16 sasa, mshahara ambao watapewa kwa mwaka huu uliobaki wa serikali financial year ni mshahara wa mwezi mmoja peke yake, kumaanisha tangu mwaka jana mwezi Oktoba mpaka mwaka ujao mwezi wa 6 watakuwa wamelipwa mshahara wa mwezi mmoja. Na hao hao ndio tunawaita frontline soldiers. Wao ndio tunawapata hospitali tunapoenda kwa matibabu. Wananchi wa Vihiga, ningependa kuwafahamisha kwamba hatuko sawa. Vijana wetu Vihiga United na Vihiga Queens wako na shida tupu, hawalipi pesa zao zinazohitajika, huku hizo pesa zikichukuliwa kwa kaunti, lakini zinakoenda hatujui. Nitarudia na nimesema kila mara kwamba karibu shilingi milioni 40 zinaibwa na mtu fulani kwa hii kaunti kutokana na mishahara ya wafanyikazi. Huyo mtu anafahamika na governor, ama ni rafiki ya governor, ama ni governor mwenyewe. Jumlisha ambazo zimechukuliwa tangu governor kuja ofisi ni karibu shilingi bilioni 1.4. Hizo ni karibu kilomita 40 za barabara tungekuwa tumejenga. Kwa hivyo wananchi wa Vihiga, nimeamua kuambia ukweli wa mambo, kwa vile hamuna county assembly, hamuna governor, mko kwenyu wenyewe. Na nitazidi kufanya hivi kila mara ninapohitajika. Niwaambie pia kwamba pesa ambazo zinaibwa kwa serikali ya Vihiga ni pesa ambazo itabidi tuchukue uamuzi kwamba zirudishwe. Na tusipoteze matumaini, tujue kwamba kuna siku inakuja itabidi wale waliiba hizo pesa, kwa vile si gavana peke yake, wamezirudisha hizo pesa, and we shall hold them accountable. Hizi taa mnazoona wanaita mulika mwizi, Kenya Rural Electricity Authority inajenga taa moja na shilingi milioni 2.8. Serikali ya Vihiga inajenga hadi milioni 6.3, kumaanisha karibu milioni 4 zinapotea kwa kila taa. Na ndio maana unaona hizi taa ziko kila mahali, kwa vile ni wizi mtupu, sio taa zinawekwa. Mfano ni kwamba hapa Vihiga karibu na County Assembly ilizima karibu miezi 4 iliyopita, na County Assembly wanajua kwamba hiyo taa haiwaki, lakini baada ya kupewa shilingi 3,000, 4,000, 5,000 hawatauliza. Na ndio County Assembly ambayo tunayo, na sisi wananchi like minded tumejitolea kwamba tutaambia watu wa Vihiga ukweli. Kwa hivyo mimi nimekuja na the untold story, yale mambo ambayo hamjui nitawaeleza kuanzia sasa, na nimepanga nitakuwa nayafanya quarterly, kila baada ya miezi 3 mtapata ripoti ni nini kinaendelea Vihiga, ili muwe katika same page na sisi. Gavana anapoongea kuhusu maendeleo, mjue ni maendeleo ya aina gani ama ni wizi mtupu.